Na furaha sana kwa ushindi wa huyu kijana. Alinibeba nikataka kuchukuliwa na maji mimi.
Alikubeba?
Akanibeba, akaninyanyua, akanivusha kwenye maji. Ni shujaa.
Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona hizi ni shamra shamra za matokeo ya uchaguzi wa maoni siku ya hii leo hapa mtaa wa Igubinya, ambao umecheleweshwa kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza kwamba uchaguzi umefanyika mara mbili. Hii ni baada ya idadi ya kura kuongezeka kutofautisha na ile idadi ya namba ambayo ilikuwa imehesabika. Sasa tayari tumeshaona na huyu hapa ni mwenyekiti anashangiliwa hivi kwa shamra shamra kama ambavyo unaona. Mama, habari?
Salama kabisa.
Unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha kubwa sana.
Kwa nini?
Nimefurahi sana kwa kupata kiongozi aliyeshupavu, anayeweza kuangalia haki za wananchi, anayetetea haki ya wananchi.
Lakini hii ni kura ya maoni.
Hii ni kura ya maoni na ninamwombea pia aendelee kupata juu tena zaidi.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona hizi ni shamra shamra za watu wanamfurahia mwenyekiti. Kura za maoni siku ya hii leo hapa mtaa wa Igubinya, kama ambavyo unaona watu wanamshangilia mshangilia. Mama, habari? Mama, habari? Habari yako?
Salama.
Unajisikiaje?
Uchaguzi mzuri, tumeshinda.
Lakini mmeshinda.
Tumeshinda.
Hongera.
Ndono ameshinda.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona hizi ni shamla shamla zinaendelea. Watu wanazungumza mambo mengi, Ndono ameshinda. Mwenyekiti nataka kuzungumza naye ambaye anashangiliwa hapa kutokana na hilo tokea. Mwenyekiti, habari yako?
Njema njema.
Unajisikiaje?
Najisikia kupata amani kubwa sana.
Ni nini siri yako? Kwa nini unashangiliwa hivi?
Siri yangu, siri kubwa kabisa ni utendaji kazi. Na katika utendaji kazi, sehemu kubwa ambayo nishaokosha wananchi ni swala la ulinzi. Katika mitaa 175 ya Nyamagana, mtaa wa kwanza bora kwa ulinzi shirikishi ni mtaa huu wa Igubinya, kata ya Nyegezi. Ndio.
Na mwenyekiti, unajisikiaje unavyoona watu wanakushangilia hivi?
Ninajisikia amani kubwa sana kwa sababu ukifurahiwa na watu ni mtaji mmoja mkubwa sana. Na mnaamini Mungu yu pamoja na mimi.
Na hii ni kura ya maoni tu mwenyekiti, ambayo watu wanashangilia hivi. Pengine kuelekea uchaguzi wenyewe unasemaje?
Mbeleni katika uchaguzi unaofuata, mimi nina imani nitashinda kwa kishindo. Ndio.
Na mbali na nafasi hii ya mwenyekiti, unatamani kuja kuwa na nafasi gani nyingine hapo mbeleni Mungu akijalia?
Mimi kabisa kabisa, kabla ya yote natamani niendelee kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu yale niliyokuwa nimeahidi bado sijayakamilisha.
Mwenyekiti, uchaguzi umefanyika mara mbili. Mara ya kwanza kuna hitilafu ilitokea. Pengine tuelezee ilikuwaje?
Hitilafu ya mara ya kwanza, wakati wananchi wanauliza tuko wangapi, viongozi na wasimamizi walisema tuko 209. Lakini baada ya kumaliza ikaonekana tuje kuhesabu, tukaonekana watu wamefikia 257. Ikaonekana kuna watu wamejichomeka pale tofauti na utaratibu. Ndipo mwenzangu akasema yeye hayakubali hayo matokeo. Ikabidi turudie. Tulivyorudia tumerudia watu 205. Mimi nimepata kula 146, mwenzangu akapata kula 56 na kula tatu zikaharibika.
Mwenyekiti, wananchi ndo hawa hapa, wananchi wako. Sema neno wote hawa wasikie. Sema neno waahidi wao wanaokushangilia hapa.
Neno ninalolisema kuhusu wananchi wa Igubinya, sintachoka kuwatumikia. Wakinipa ushirikiano tutakuwa pamoja na wao. Si kwamba wao wanaweza na mimi naweza, hapana. Wakinipa ushirikiano, Igubinya tutaifanya iwe Igubinya mpya.
Yo, mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamefurahia maoni haya ya mwenyekiti kushinda kura za maoni. Habari yako?
Salama mama, kwema mtangazaji.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Ruben Noah Mbogo.
Unajisikiaje?
Mimi nimejisikia vizuri, mwenyekiti ameshinda, amerudi, aendeleze yale yaliyokuwepo aliyoacha kuendeleza. Yaendelee.
Ni nini mwenyekiti ambacho amewahi kukifanya huwezi kukisahau mpaka leo hii?
Mwenyekiti kwanza ameleta ulinzi na shirikishi hapa. Huu mtaa wetu ulikuwa mbovu sana, lakini sasa hivi usalama upo, unaweza ukalaza hata diaba nje kalala.
Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo sana.
Sawa, asante sana.
Asante.
Igubinya
Niko hapo, niko hapo, niko hapo.
Habari yako?
Habari yangu mimi ni nzuri. Mimi naitwa Amani John Mtisho. Nilikuwa nashangilia, nilikuwa namwaza sana huyu mwenyekiti wangu, lakini amerudi. Kutokana na wakati uliopo hapa, wewe umesimama na mwenyekiti wangu amepita, lakini ninataka nimpe maongezi machache tu ya muda.
Haya, ongea, ongea. Nakushikia, nakushikia.
Ninaomba mwenyekiti ajitahidi, yani afanye kazi zote zote, asikwame sehemu yoyote.
Sawa.
Oye.
Haya, hoye. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Unajisikiaje?
Na furaha sana kwa ushindi wa huyu kijana. Alinibeba nikataka kuchukuliwa na maji mimi.
Alikubeba?
Akanibeba, akaninyanyua, akanivusha kwenye maji. Ni shujaa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba mvua imenyesha sana, maji watoto hawapiti. Mimi nilikuwa natoka hospitalini, nilipofika pale nikamkuta kwenye maji pale, basi akanibeba akanivusha yale maji, tukadondoka wote, lakini hatukwenda na maji, akawa amenivusha. Shukrani na furaha sana.
Asante mama, asante sana, asante sana. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, nilikuona pale mbele, umeshinda nafasi gani?
Niwaongozea viti maalum wanawake, ninakula 137, anayenifuatia anakula 135. Kwa hiyo nina furaha sana, nipo kwa ajili ya kuwatumikia wana Igubinya.
Na unawaahidi nini?
Nipo tayari kwa mapambano. Nipo tayari muda wowote, saa yote wakinihitaji mimi napatikana. Kazi iendelee.
Simba, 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 Simba. Na mimi mnioje mpiga kura.
Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Igubinya, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Asante, tumechangamka.